Naona mzee baba
Mm.
ndio bana, nikawa wakaniambia nichukue labda niziweke funguo kwa mwenyekiti wa pale.
Mm.
Nikasema sasa mwenyekiti ndio tumefunga naye mkataba.
Mm.
Nikaona hapana, haina maana, mimi naenda kama nikuzituma nitazituma tu akizihitaji, kwa sababu kama mtu mlengo anampa funguo anakataa, mimi nifanyeje?
Mm. Yeah. Yeah. Mm.
Nikawa nimekuja nazo mpaka Mwanza.
Okay.
Nimekuja sikukabidhi sasa hapo, nimekutambua nimetoka ghetto, sijamwachia mtu na nimekabidhi tu mwenye nyumba.
Mm. Mm.
Nikarudi nikafika nikaajiriwa na jamaa mmoja anajiita Ivan, ndo alikuwa ni mwalimu wangu ambaye alinifundisha vile vitu, ile kazi ya kudesign kucha.
Mm. Mm.
Naona nikaajiriwa kama miezi kadhaa, nikaona tena kama mambo hayaeleweki eleweki pale, ndo nikawa
Mm. Mm. Mm.
nimeingia kitaani tena.
Mm.
Nimefanya kazi mitaani mitaani humu ya kudesign kucha, ndo naona lile bango sasa, Apostle BM Maziwa akiwa na B Angel.
Mm. Mm. Ah, okay.
Nikaona barabarani sasa, ile bango la barabarani pale, nikiwa na ile biashara yangu, nikamwona Pastor B, kasema kweli yote niliyofanya hapa mi nahisi niokoke tu.
Barabarani. Mm. Mm. Mm.
Akili nikaona sasa hapa niokoke tu, lakini sasa tambua ile nguvu bado ninayo, nikaona haina maana tena, nikaona nikawa nimeenda kamuona kabisa Pastor Maziwa ana nguvu kubwa sana ya kimungu, nikaona lakini nikasema ile nguvu ikaja, ikasema haina shida, ikapuuza tena.
Mm. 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 Mm.
Nikaenda kufanya kazi. Baada kama ya miezi ikapita kama mwaka, unaona mwaka umepita, ile kazi nikaacha, nikaamua tena nikapata kasehemu ka site na nikafungua, nikaanza tena kuchora pale.
Mm. Mm. Mm.
Naona nimechora chora, lakini kila siku ikawa inafika ikawa inakuja roho sasa ya kutaka kuokoka, niachane na hayo yote.
Mm.
Kwanza nimefanya kila kitu, lakini mwisho wa siku sioni chochote.
Mm. Mm.
Asha Maimuna wananisumbua mpaka sasa hivi, mpaka nilikuwa natembea bado naonekana tu kule.
Mm.
Naona mengi wamenifanyia matukio mengi mengi sana.
Yeah.
Nikasema sasa nikaa inakuja sasa roho ya kuokoka.
Mm.
Nasikiliza mpaka wachungaji redioni, nasema Jumapili naenda kuokoka.
Mm. Mm.
Ikifika Jumapili inatoka tu kama roho, yani unajikuta tu mambo yameshakuwa mengi.
Mm.
Muda unakuta unakuja kuangalia time labda imeshafika saa 5, sasa utaenda kanisani saa 5.
Yeah.
Sasa ikawa inajirudia hiyo hali kila wiki nafika. Unajua nimehangaika sana.
Mm.
Yaani mpaka imechukua karibia miezi mitatu.
Mm.
Lile wazo la kuokoka nina.
Mm.
Lakini sijui mwisho wa siku Mungu akaamua kuweka malaika zake.
Mm.
Ndio nikapata nguvu za kuja hapa.
Mm.
Yaani nikasema siendi kanisa lolote zaidi ya lile bango, zaidi ya pale ambapo niliona bango.
Mm. Mm.
Nikafika pale siku moja, nikapata hiyo nguvu, nikafika nikakuta jamaa mmoja anafyeka pale, nikasema bana, hivi pastor nimemkuta.
Mm. Mm.
Akasema pastor aje, hayupo. Ilikuwa kama siku ya Jumamosi.
Mm.
Akasema njoo Jumapili.
Mm.
Lakini mimi nitapata muda wa kuonana naye, mimi nataka nionane naye kwanza.
Mm.
Ndiyo inawezekana, mbona wengi tu, ila ile kama vipi, nenda kaongee kwanza na Pastor Dani.
Mm.
Kasema Pastor Dani tena? Kuna pastor wawili.
Mm.
Nikasema kaona ngoja nikamuone.
Mm.
Nikaenda kumuona.
Mm.
Kumbe ni kijana tu kama mimi tu, nikamuona Pastor Dani.
Pastor Dani. Yule aliongea na nyoka mna vichwa saba.
Mwenye vichwa saba anasema.
Ambaye historia yake tuliirusha, ndio huyo anamzungumzia Dani.
Ndo alikuwa na vichwa aliongea alikuwa na vichwa saba.
Nyoka na vichwa saba alivyosema historia yake.
Ilikuwa ni hatari. Naona.
Mm.
Nikaona naye, lakini sasa tulipokutana tukaonana akuongea mengi.
Mm.
Naona. Maana mimi nilikuwa nataka niongee na mlengo kabisa. Hata nilipomwona tukasalimiana, akasema bana kama vipi njoo kesho. Naye alijua tu kabisa.
Mm.
Akasema njoo kesho.
Mm.
Kweli nipe yani fanya juu chini nionane naye mimi. Mimi na mashida mengi hapa nilipo.
Mm.
Akasema sawa wewe.
Mm.
Ndio Jumapili ilipofika nikaja. Ndio mara ya kwanza kumuona sasa nani
Mm. Mm.
kumuona Pastor BM Maziwa.
Mm.
Nikamuona nikasali.
Mm.
Ile nguvu,
Mm.
kwa sababu ni nguvu kubwa, ikamejituliza tu, inaona kila.
Mm. Mm.
Lakini sasa pastor akawa ananiona kila nikienda mle, Kila ninachokiwazia, kila ninachokiwaza pastor anakizungumza.
Mm. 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 Mm.
Nimeenda kama wiki tatu, kila ninaloliwaza mimi
Mm. Mm.
hicho pastor anazungumza mle, ndo anaongelea sasa hicho kitu.
Mm.
Nikaa nashawishika, hata kuwa na nguvu kubwa, huyu ana nguvu kubwa.
Kwa mfano labda kuwaza nini?
Yaani mfano naweza nikawaza tu kwamba sijui, yani kuna hivi, yani nawaza sasa kwamba labda nawaza hata mada fulani hivi, unaona, mada fulani hata ya kuhusu hata topic fulani, yani niseme kuna kitu naweza ukawaza kabisa kwamba anaweza
Mm. Mm.
Yaani tuambie kile ambacho ulikiwaza alafu akakizungumza.
kaongea kile ambacho nikiwaza nakumbuka,
Mm.
yani kwamba je, yani atakuwa na namna ufunguaji, anafunguaje
Mm.
yani mtu inakuwaje anafungua. Sasa yeye akawa anaelezea sasa mara akawa anaelezea kwamba kuna manabii wengi sijui nini walikuja walitumwa na Mungu akafanya hivi, yani yeye akawa anaelezea.
Mm.
Sasa kila ninachokiwaza mimi ndo anakizungumza.
Jana kiwa.
Sasa ndo nikashawishika sana.
Ehe, baada hapo ikawaje? Mm.
Nimesali kama siku Jumapili tatu, ndo mara ya nne sasa, yani Jumapili mbili, Jumapili ya tatu nikasema yani kama pastor asiponifungua leo sawa, mimi nitaenda kanisa jingine.
Mm. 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 Yeah.
Kuna mchungaji mmoja nasikia pale Sabasaba naye, lakini mimi nilikuwa simuoni kama ana nguvu kama ya huyu pastor.
Mm. Mm.
Ile nakuja kwanza, nilipotezwa ile Jumapili ya kwanza nilipotezwa, nilienda nilichukua gari nyingine, mimi nilijua ninakuja huko, nikachukua gari nyingine, kumbe inanipeleka wapi?
Mm. Mm.
Igoma kule.
Ah, Igoma.
Muda ukawa umetoka, nikaja nimechelewa.
Mm.
Nilipochelewa pastor akawa ameongelea ile kitu kwamba kunakuta waumini wanakuja wanachelewa, wanakuta mada za muhimu tumeshaziongea.
Mm. Mm.
Naona. Jumapili ya tatu ndo nikaja sasa, na penyewe nilikuwa ninawaza tu kwamba nipitilize wapi niende Sabasaba, lakini nilipofika hapa nguvu nikaona tu hapana, hapa ndo yani ni kama malaika ananiambia nenda tu pale.
Yeah. Yeah. Mm. Mm.
Wiki tambua ni wiki ya tatu sasa ndo nikawa nimekuja hapa.
Mm.
Ile nakuja ndo hiyo siku mimi nafunguliwa.
Mhm.
Nilistaajabu sana. Yaani hiyo siku ndo Pastor BM Maziwa akanifungua.
Yeah. Mm. Mm.
Nilifurahi sana.
Ukisema kufungua, kwa watu ambao hawajui, kufungua ni kufanya nini?
Kufungua yani kufunguliwa ni
Kuombewa au nini?
kule kuombewa yani.
Mm.
Kuombewa yani kutolewa ile nguvu ambayo inakusumbua, ile nguvu mbaya ya kishetani ambayo inakuwa inakusumbua.
Ah. Mm.
Unaona, ndio inafunguliwa sasa, ndio maana ya kufunguliwa.
Kwa hiyo ulivyoombewa nguvu baada ya muda nguvu ikatoka.
Ilitoka hiyo siku yani nilihisi kama ipo kwa sababu nilikuwa nimechoka sana.
Mm. Mm.
Kwanza ndo nilikuwa yani nilijihisi nimeanza kuugua zaidi.
Mm.
Yani mwili umechoka, kila kitu yani kimechoka.
Mm. Mm.
Yani nikawa najiona ni mwepesi.
Mm. Haya.
Kuna vitu havimo tena, yani kuna vitu nimepungukiwa, yani natembea, yani najiona niko mwepesi sana.
Mm.
Ilinichukua kama wiki nzima kabisa ndo kupona, mara mafua nini, yani nikawa ni mtu wa kuugua tu.
Kama wiki nzima. Mm.
Ila wiki ilipoisha,
Mm.
yani nikajiona kabisa sasa mimi ni binadamu kweli.
Mm.
Yani nikaanza kuenjoy. Alafu nilikuwa ni mtu wa hasira sana.
Mm.
Unaona?
Mm.
Mtu wa hasira kwa sababu tambua nilikuwa naona vitu vingi sana yani.
Mm.
Unaweza ukapanda hata gari ukamwona ukajua huyu ni mbaya, huyu ni mbaya. Kwa hiyo nilikuwa na mambo mengi yani.
Mm. Mm.
Sasa nipo na nini nilipofunguliwa. Sasa nikarudi kuwa binadamu, yani hasira sina, yani natamani kila mtu niongee naye.
Mm. Mm.
Unaona? Alafu imani, nakaa na imani kubwa sana yani, yani kumkosea mtu siwezi.
Mm. Okay.
Hata mtu akiongea neno baya, cha ajabu hata ile hasira haiji. Yani unajiona tu kabisa yani una relax, umerelax yani hakuna shida yani.
Mm. Ah, okay.
Unaona? Kwa nilijiona ni mtu wa tofauti sana.
Ambako mpaka sasa hivi unajiona hivyo.
Na mpaka sasa hivi najiona hivi, yani na enjoy sana haya maisha.
Sawa. Sasa hivi unajishughulisha na nini?
Sasa hivi ni ile kazi yangu tu nafanya, ile ya kuuza urembo, yani ile ya kudesign, kuchora kucha, nachora kucha nafanya pedicure, manicure nafanya.
Ipi? Kuuza urembo. Mm. Mm. Unafanya. Kuna mtu pengine anaweza umejiajiri mwenyewe.
Nimejiajiri mwenyewe sasa hivi, unaona.
Mm. Mm.
Ila kama kuna mtu anaweza kawa na saluni yake fresh, Tukafanya mkataba naye, naweza nikafanya sana sana.
Mm. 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 Na una uzoefu nayo.
Nimefanya yani kwa hapa Mwanza nimefanya Rock System, nimefanya Uhuru kule BMT, nimefanya pia niliajiriwa pia pale Nganza.
Mm.
Kuna bosi mmoja alikuwa anaitwa Bridget.
Mm.
Unaona?
Mm.
Unaona? Yani tofauti tena, ni saluni kali sana.
Kwa umefanya sehemu tofauti tofauti na zote ni saluni kubwa.
Zilikuwa ni kubwa hapa Mwanza, mfano kama saluni ya pale kwa Bridget ilikuwa ni kali sana, na pale Uhuru pale kwa kina Ivan nimefanya.
Mm. Mm.
Wananijua, Ivan ananikubali sana, ananikubali sana, ananijua sana.
Mm.
Yani na Arusha pia nilikuwa nimeenda kufanya ile kazi ya boss aliponichukua.
Sawa, sasa
Kwa hiyo
uliniambia pia kuna kuchora, si kudesign nini sijui.
kudesign kucha, yani kubandika kucha, kupaka
Ah, ni kucha. Hivi tofauti na kucha, hiyo mambo ya pedicure nini, kuna kitu kingine unaweza kufanya? Yaani kwa mfano, sisi kuna watu wanatuangalia hapa.
Yani ndio.
Pengine kuna mtu ana nafasi fulani ambaye anaweza akasema labda akusaidie. Inaweza isiwe pesa, lakini kuna mtu ana nafasi ya kazi. Kuna kazi ambayo unaweza kaifanya tofauti na hiyo.
Kazi ni nyingi ambazo naweza nikazifanya, lakini nyingi nimefanya.
Mm.
Lakini sasa mfano kama mimi hasa kabisa, yani tofauti, kama ni tofauti na hii ya kucha, napendaga sana japo yani sina uzoefu na kuendesha magari, lakini napenda pia kuendesha magari.
Mm. Ah, sawa. Sasa kuna mtu anaweza akataka awasiliane na wewe, anakupigia kwa namba ngapi?
Ndio. Namba.
Pengine sisi tumanga watu wamesikiza story.
Kwa sasa
Mwanzo tuko mwanzo kuelezea.
ndio.
Mpaka afu ngoja nirudi nyuma kidogo.
Ndio.
Kuna kitu kimoja ulikuwa umekizungumza. Sijui nilisikia vibaya, lakini uliniambia wale jamaa walivyotoka walikuwa kama wamekuachia athari fulani hivi.
Ndio kitu gani?
Wewe. Kuna muda uliniambia una hadi kitanda ulishindwa kununua.
Yani nilikuwa napata hela, lakini kununua mfano kama kitanda sijawahi kununua.
Mm. Sasa hivi au zamani?
Hata sasa hivi sina kitanda, ila na imani nitanunua kwa sababu tayari ile nguvu iliyokuwa inanizuia imeshatoka.
Sasa hivi unalalaje sasa? Mm. Watoto wanakaa wapi? Mwaka niambia na watoto wawili unakaa nao.
Niko nimepanga.
Umepanga?
Niko nimepanga ndo nakaa nao wale watoto. Wameshakuwa miaka 7 mmoja, mwingine ana miaka 5 sasa hivi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wameshakuwa kuwa. Lakini sasa mmoja ndo anasoma, lakini mwingine nilimtoa kwa mama yake juzi juzi tu pale.
Wanasoma? Mm.
Kwa hiyo bado sijanani, cheti kilikosekana.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ndo nilikuwa nafuatilia taratibu ya cheti, ya kupata cheti ndo nimpeleke shule.
Mm. Na.
Maisha yangu yani yamekuwa magumu sana, yalikuwa magumu sana kutokana na ile nguvu ambayo ilikuwa na nani.
Mm.
Maana hela zilikuwa ni za sheria yani.
Mm.
Unaona?
Sasa tunavyoongea hivi, kuna mtu anaweza akasikiza story yako, pengine akawa kuna kitu labda anataka kusaidie au amsaidie mtoto.
Ndio.
Unajua kuna watu wana hela na sisi tunatofautiana uchumi.
Sawa sawa.
Kuna mtu anaweza akasema, ah, mimi nataka labda nimsomeshe mtoto wako au hivi hivi, vinawezekana hivyo vitu?
Ni kweli yani ukiangalia uchumi wangu sasa hivi, yani sina mbele wala nyuma sasa hivi.
Mm. Mm.
Yani inawezekana naweza kufanya hivyo. Naweza kufanya hivyo.
Mm. Aya, mtu akikupigia na kupigia kwa namba ngapi?
065 61 67 639.
Mm. Mm. Rudie tena.
065 61 67 639.
Mm. Mm. Iko namba moja tu.
Namba 2 hiyo ni Tigo, lakini ya Voda 0744
Nyingine? Mm. Mm. Mm.
33 7862.
Rudie tena.
0744 33 7862.
Mm. Mm. Kuna namba ambayo iko WhatsApp?
Amna, sina simu ya WhatsApp.
Au uko WhatsApp?
Yani vyote vilipotea, yani nilikuwa napata tu changamoto za hapa na pale baada ya kukataa ile ilipotea.
Mm. Haya, kuna watu ambao wako nje ambao wale mara nyingi kwa njia rahisi zaidi ya kuwasiliana inakuwaga ni kupitia WhatsApp. Kuna mtu anaweza kukupigia kawaida, lakini gharama inakuwa ni kubwa.
Ndio.
Kwa kuna mtu WhatsApp inakuwaga ni rahisi sana kwa sababu ni kama tu free, unatumia megabyte pale.
Ndio.
Kwa sababu wewe hauko WhatsApp, hauna namba ya WhatsApp, pengine kuna mtu anaweza akataka communicate na wewe, lakini akawa anapata ugumu namna ya kukupigia simu.
Sawa.
Mtu hivyo anaweza akanicheki mimi kupitia namba yangu ya WhatsApp, then kama ni maelekezo nini nikampa au chochote kile kikatokea.
Ndio.
Namba yangu ya WhatsApp ni 06 72 92 30 92. Lakini ni vizuri zaidi ikija kutokea mazingira ukipata simu ya WhatsApp, kwa sababu itakuwa safi. Au vipi?
Sawa, lakini tuombe yani Mungu labda anaweza akafanya hivyo kwa sababu Mungu anaweza katenda miujiza yake.
Mm. Mm.
Ila kwa akili yangu mwenyewe
Mm.
naona itachukua muda sana kujipanga, yani maisha yangu kwa kutumia nguvu yangu mwenyewe, yani itachukua muda kwa sababu kila kitu kimeshavurugika sasa hivi.
Mm. Mm.
Mpaka nadaiwa hela ya kodi sasa hivi yani.
Ah.
Sijui yani mwenye nyumba anaweza kabadili mawazo akanifukuza labda, sijui nitaenda wapi.
Mm. Mm.
Maana ukiangalia hata nyumbani sasa nilikuwa nina ile kukataliwa kataliwa sana, kama kutokana na story ambayo nilikuwa nimeelezea, nilikuwa sina kibali, sikubaliki kabisa hata kwenye ukoo sikubaliki.
Mm. Mm. Mm.
Kwa niko njia panda tu, ila Mungu mkubwa.
Mungu ni mwema. Na kwanza kwa kuwa umefika hapa basi na imani kila kitu kitakwenda vizuri.
Kabisa kabisa.
Mungu atatenda miujiza yake kama ambavyo kaweza kukutoa huko na akakuleta sehemu ya kwake. Neema inakuja.
Kabisa. Mimi nashukuru tu kwanza kutokana kwamba yani mimi yani sasa hivi najiona niko fresh.
Yeah. Mm. Mm.
Japokuwa sina kitu, lakini kwa yote niliyokuwa nimeyafanya huko nyuma na sasa hivi yani vitu viwili tofauti.
Mm. Mm.
Sasa hivi naona kabisa niko kwenye njia ya haki kabisa.
Mm.
Namtegemea Mungu tu sasa hivi.
Mm.
Unaona. Kwa hiyo imani ninayo kubwa sana sasa hivi.
Sawa.
Japo changamoto ni nyingi lakini sijali.
Mm. Poa. Kata.